Badilika, nakupenda sana.
Hajawahi, kwa sababu anaweza. Ni kiumbe kipya. Nataka uwe kiumbe kipya leo. Utakaporudi nyumbani kwako, kama wako watu wabaya, ukirudi wakiri kwamba umekuwa mtu wa tofauti. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Unaumbika upya katika utu wako wa ndani. Ni tukio linalotendeka unapoamini kwamba Yesu ni mfalme wa wafalme kwenye maisha yako. Unapoamini anaweza, anachukua nafasi ndani yako. Nafikiri kwa maandiko haya unaanza kuelewa. Sisi wana wa Mungu ni tofauti na wanadamu wa kawaida. Tuko tofauti. Tunatembea kama wao, tunakula kama wao, tunaishi kama wao, lakini sisi ni watu tofauti. Biblia inatuita nuru ya ulimwengu, nuru ya ulimwengu. Mahali pengine anasema ninyi ni chumvi ya dunia. Sijui kama unaelewa jambo hilo. Ninyi ni chumvi ya dunia. Dunia inapokosa ladha, inakosa majibu, tukiwepo lazima watu wapate amani. Pote tukiingia. Soma Zaburi 84 mstari wa 4. Zaburi 84 mstari wa 4. Utajifunza jambo kubwa sana. Jaribu kuangalia mtumishi wa Mungu hapo.
Zaburi 84 mstari wa 4 nasema, heri wakaao nyumbani mwako, wanakuhimidi daima.
Ndio. Anzia mstari wa pili.
Zaburi ya 84 mstari wa 2. Nafsi yangu imezionea shauku nyua za Bwana, naam, na kuzikondea.
Hivyo hivyo nasoma nilivyokuagiza mbele Pastor Tajiri.
Zaburi ya 84 mstari wa 2.
Soma wa 5 na wa 6.
Zaburi ya 84 mstari wa 5 na wa 6. Heri ambaye nguvu zake zatoka kwako, na njia ziendayo Sayuni zimo moyoni mwake. Wakipita kati ya bonde la vilio, hulifanya kuwa chemchemi, naam, mvua ya vuli hulivika baraka.
Amen. Heri mtu ambaye nguvu zake zinatoka kwa Mungu, akipita katika bonde la vilio, hilo bonde huvikwa nini? Baraka. Ndiyo maana nimesema sisi ni nuru ya ulimwengu, ni chumvi ya dunia, kwa sababu ni wana wa Mungu, ni watu ambao tunabeba majibu ya watu wengine. Dunia ikishindwa jambo lolote, ni lazima mwana wa Mungu aje kuliweza. Kama ukoo ulio nao ni ukoo wa watu maskini, kwa sababu wewe upo ndani ya huo ukoo, lazima ukoo wako upate jina jipya.
Kwa neno la Bwana uwe kiumbe kipya. Uondoe aibu ya familia yako, aibu ya ukoo wako, aibu waliopata baba zako, babu zako na ndugu zako, itaondolewa katika jina la Bwana kwa sababu yako. Wewe unaweza ukawa ni jibu la maswali ambayo ndugu zako walikosa. Jambo muhimu ni wewe kukutana na Mungu aliyenituma. Ukishakutana na Mungu anabadilisha maisha. Nataka kila mtu awazie jambo hili kwamba uwepo wako kwenye semina hii ya uponyaji wa kiungu, Mungu anahitaji akuponye ili uende ukawe baraka kwa watu wengine. Kiumbe kipya. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 10, maelekezo ambayo Nabii Samueli anampa Sauli yako hivi. Anasema utakwenda, utakutana na wana wa manabii, watakuwa wakitabiri, nawe utatabiri pamoja nao. Utakapokuwa unatabiri pamoja nao, Roho ya Bwana itakujilia, nawe utageuzwa, utakuwa mtu mwingine. Samueli anamwambia Sauli, utageuzwa na kuwa mtu mwingine. Baada ya kugeuzwa utakuwa mfalme wa Israeli. Nataka leo ugeuzwe uwe mtu mwingine unayekwenda kutawala mahali walipotawala watesi wako. Na leo ubadilishwe uwe kitu kingine, mtu mwingine ambaye atajenga mahali palipobomoka katika familia yako. Uwe mtu mwingine utakayewashinda waliokushinda. Piga kelele useme yeye. Unaelewa ninachosema? Ukishakutana na upako wa kiungu unabadilika. Sauli alikutana na nabii Samuel. Maandiko yanasema alibadilishwa. Alipokwenda akawa mfalme. Hakuna aliyepinga Sauli asiwe mfalme kwa sababu amekutana na Mungu. Mwanamke Mshunemi alikutana na nabii Elisha. Maandiko yanasema Elisha alisema, kwa kuwa umenikarimu nyumbani kwako, umenitendea mema kwenye nyumba yako, mwakani majira kama haya utakuwa umepakata mtoto wa kiume, ingawa wewe ni tasa. Yule mama alimwambia nabii, usiniogopee mtu wa Mungu, linawezekanaje jambo hili? Mimi ni tasa. Elisha alimwambia, itakuwa kama nilivyosema. Majira yalipoendelea, mwaka ule aliyosema nabii, mama alipata mtoto wa kiume kama neno la Bwana lilivyosema. Bwana atainua maisha yako, Bwana atabariki uzao wa tumbo lako, usiogope. Bwana atakuponya ukimwi, usiogope. Ukikutana na Bwana lazima mambo yabadilike. Ukikutana na Jehova lazima maisha yako yabadilike.
Kitabu cha Mathayo mlango wa 10, ukisoma mlango wa 40, Biblia inasema ampokeaye ninyi ananipokea mimi, naye ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii. Nabii anabeba thawabu. Pia ukikutana naye unakutana na Mungu. Ni Biblia inasema. Kanisa la Bwana, mmekuwa watu wanyonge sana na waoga, kwa sababu Mungu hakai ndani yenu. Mmekuwa ni watu ambao mmeshika dini vizuri na madhehebu yenu kuliko neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Hilo ni tatizo la kanisa wakati wa mwisho. Niliwaambia nyakati zile